Mimi kama juzi nilivyowaambia ile issue, nimejaribu kupeleleza na kujua shida nini. Of course, yani mimi napenda kuchunguza, yani kudadisi. Nimejaribu kupiga simu, nimejaribu kuulizia pia upande wa pili kwa nini mke wa Mkubwa Fella analalamika. Kwa sababu baada ya Diamond kwa dress nikajaribu kuuliza upande wa kule wa Diamond, wakaeleza zile hela alizotoa. Nikasema mbona huyu mwanamke anaendelea kulalamika? Hebu ngoja nijaribu kupeleleza, alafu nikishapeleleza nijue tatizo liko wapi. Kabidi nitafute mawasiliano, nitafute kuulizia kule kwa nini yule mama analalamika. Ni kweli yule mwanamke anaenda anakula bata ingawa mzee anaumwa eh? Nikapeleleza kwanza, ile baa sio kwamba anakunywa pombe, anaisimamia biashara ile ni ya Mkubwa Fella, ile baa ni ya Mkubwa Fella. Kwa hiyo anajaribu kusimamia ile biashara kwa sababu anaisimamia ili wapate chochote ambacho kinaendesha familia. Na nikauliza wakasema India walipelekwa wakakaa siku 4 tu India. Kwa hiyo nijaribu kuuliza kwa nini unalalamika? Wanasema India walikaa siku hizi 4. Na pia matibabu India mzee sio kwamba alipona. Mzee hakupona. Bali walienda pale walipoona hii inahitaji zile tiba za asili. Hahitaji kukaa hospitalini sana. Anahitaji mzee apatiwe tiba za asili. Kwa ikabidi waondoke India warudi Tanzania. Kwa kinachofanyika Tanzania ni mzee kutafutiwa tiba zile za asili, na kitu anachoumwa anatakiwa atafutiwe tiba za asili. Kwa yule mwanamke, kwa sababu hamna kazi, mtu anayefanya kazi Mkubwa Fella ndio alikuwa anaendesha familia na hayupo. Kwa sababu kaacha baa, so yule mwanamke watu wanaenda wakimuona yuko baa, anapigwa zile picha. Akipigwa zile picha ndio watu wanapost, wanasema huyu mwanamke anakula bata. Kwani nimejaribu kuuliza kwa nini wewe unaonekana baa wakati mzee anaumwa, unaokata na nini? Kwa hiyo nimejaribu kumbe anasimamia ile baa ya Mkubwa Fella, na yeye anavyosema, anavyodai, ana ushahidi. Anasema hela pekee ambayo Diamond alishawahi, yeye anasema alishawahi kumpa ni ile ya kwenda India tu. Kwenda India tu. Lakini nimejaribu kuuliza Diamond amewahi kwenda kumuona mzee? Wanasema mwanzoni kabisa, ile mara ya kwanza wakati mzee anaumwa, ndio ile anasema sio ilikuwa TMJ sio nini, ndio Diamond aliwahi kwenda kumuona wakati ndo anaanza kuumwa. So baada ya mzee kuzidiwa na kuanza ugonjwa kuanza kuumwa, Diamond hajawahi kukanyaga kumuona Mkubwa Fella. Hajawahi. Of course sio lazima na hatuwezi kumlazimisha Diamond kwenda kumuona Mkubwa Fella. Lakini na wanasema Mkubwa Fella kuna muda sio kwamba anataka akipiga simu anaomba msaada kwa Diamond. Mkubwa Fella akitaka Diamond apigiwe simu huwa anataka tu kusikia naongea naye. Yaani anataka tu asikie sauti ya Diamond kwamba baba utapona au nini. Anachoumia mwamba apokee simu. Kwa sometimes sio kwamba Diamond au, I mean, sio kwamba Mkubwa Fella anataka kuongea na Diamond ili aombe hela. Kwa sababu hela ndogo ndogo anapata kupitia baa, ile baa yake ambayo alifungua. Inaitwa nini nimesahau jina, watu wanaojua wataikumbusha pale. So hizo hela za kula za nini zinapatikana pale baa. Ila anapiga simu anamwambia mpigieni Diamond mwanangu, mpigieni mwanangu Diamond. Sometimes anataka tu kusikia sauti ya Diamond. Kwa kama nilivyo address mara ya kwanza sababu ya Diamond kutopokea simu na wakatoa sababu zao. Nimejaribu kuuliza na upande wa pili, kwa nini huyu mama anaendelea kulalamika? Na kwa nini anapata nguvu yapi yule mama kulalamika? Ni kwamba